Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani. Karibu katika matangazo haya ya jioni. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako studioni ni mimi Daniel Gakuba. Kwanza lakini ni muktasari. Nigeria imeimarisha usalama baada ya onyo la Marekani juu ya shambulio la kigaidi. Urusi inaelekeza nguvu katika kukamata mji wa Bakhmut katika uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Na rais wa Ujerumani Walter Steinmeier awashauri Wajerumani kuwa tayari kwa nyakati ngumu siku za usoni. Habari kamili. Abuja. Polisi ya Nigeria imesema imeimarisha usalama baada ya Marekani kuziamuru familia za wanadiplomasia wake kuondoka katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwa sababu ya kuongezeka kwa kitisho cha mashambulizi ya kigaidi. Hakuna mengi yanayojulikana kuhusu kitisho hicho, lakini wakazi wa Abuja wamekaa chonjo tangu Jumapili kufuatia hatua za balozi za kigeni kubadilisha taratibu zao za usafiri, zikisema kitisho cha mashambulizi ya kigaidi ni cha hali ya juu. Vikosi vya Nigeria vinapambana na wapiganaji wa kijihadi hususan katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo, na wanamgambo wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu wamedai kuhusika na mashambulizi kadhaa karibu na mji mkuu Abuja. Katika tangazo lake la jioni ya Alhamisi, polisi ya Nigeria imewaweka makamanda wote wa vitengo vya kimkakati kutaka waimarishe usalama katika maeneo yao. Marekani pia imeonya juu ya uwezekano wa shambulio jingine siku ya Jumamosi mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini. Bakhmut. Wanajeshi wa Urusi wanaosogelea hatua kwa hatua mji wa mashariki mwa Ukraine wa Bakhmut, ambao katika kipindi cha miezi 8 ya vita umesalia mikononi mwa Ukraine. Ingawa kwa sehemu kubwa mapigano yamekuwa katika jimbo la kusini mwa Ukraine la Kherson, harakati za kushambulia mji wa Bakhmut zinadhihirisha matamanio ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuonyesha maendeleo ya kuyakamata maeneo mapya baada ya wiki kadhaa za mafanikio ya Ukraine. Kukamata mji wa Bakhmut kutaikatisha njia ya kupelekea msaada vikosi vya Ukraine na kufungua barabara kwa wanajeshi wa Urusi kuweka shinikizo zaidi katika miji ya Kramatorsk na Sloviansk ambayo ni ngome muhimu za Ukraine katika mkoa wa Donetsk. Gavana wa mkoa huo Pavlo Kyrylenko amesema mkoa huo umekuwa uwanja wa vita na raia walikuwa wakitaabika kwa njaa na baridi na maisha yao yakiwa hatarini. Berlin. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amewatahadharisha raia wa Ujerumani kwa nyakati ngumu siku za usoni kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Hayo Steinmeier ameyasema katika hotuba yake muhimu leo Ijumaa iliyolenga kuhamasisha moyo na ari vya kusimama imara mbele ya kitisho cha adui. Amesema hadi tarehe 24 Februari mwaka huu Ujerumani ilineemeka baada ya kumalizika kwa mivutano ya enzi za vita baridi na kuonya kuwa kipindi hicho kimemalizika sasa na Ujerumani itakabiliwa na changamoto. Steinmeier amesema Ujerumani inapaswa kutumia vizuri nguvu ilizozijenga wakati wa neema katika sekta za uchumi, utafiti, uongozi na mshikamano wa kijamii. Kiongozi huyo ambaye wadhifa wake ni wa heshima kuliko wa maamuzi amewataka Wajerumani kuyapungia mkono wa kwaheri mawazo ya siku za nyuma, hasa yale juu ya uhusiano mzuri na Urusi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesifu hatua ya kampuni ya Twitter kununuliwa na bilionea Elon Musk, akisema amefurahi kuwa kampuni hiyo maarufu ya mtandaoni hivi sasa iko katika mikono ya mtu mwenye akili timamu. Musk amekamilisha ununuzi wa kampuni hiyo jana Alhamisi kwa kulipa dola bilioni 44 baada ya miezi kadhaa ya tetesi na minong'ono. Kupitia mtandao wake mwenyewe ujulikanao kama Truth Social, Trump ametumia maneno makali akisema anafurahi sana kuwa Twitter haitaendeshwa na aliowaita wenda wazimu wenye sera za mrengo wa kushoto aliowatuhumu kuichukia Marekani. Hatua ya Elon Musk kuimiliki Twitter imesababisha hofu miongoni mwa wanaharakati wanaohofu kuwa itageuzwa jukwaa la unyanyasaji na habari za kupotosha kwa hoja kwamba Musk mwenyewe anajulikana kwa kuwashambulia watu katika mtandao huo. Awali, Umoja wa Ulaya na India walisisitiza umuhimu wa Twitter kuendelea kuheshimu sheria. Tehran. Serikali ya Iran imewafuta kazi maafisa wa ngazi za juu wa polisi katika mji wa kusini mashariki wa Zahedan wiki 4 baada ya ghasia zilizosababisha vifo vya dazeni kadhaa za watu wakiwemo maafisa wa jeshi. Vurugu zilizuka tarehe 30 mwezi Septemba katika mji huo ambao ni makao makuu ya mkoa wa Sistani Baluchistani unaopakana na Pakistan, zikisababishwa na kilichoelezwa na Iran kuwa shambulio dhidi ya vikosi vya usalama. Haya yanajiri katika mazingira ya machafuko yaliyoenea katika nchi hiyo tangu Septemba 16, siku ambayo msichana wa Kikurdi Mahsa Amini alikufa akiwa mikononi mwa polisi wa maadili. Baraza la usalama la mkoa wa Sistani Baluchistan limesema leo Ijumaa kuwa limehitimisha uchunguzi ulioagizwa na Rais Ibrahim Raisi na kuhitimisha kuwa maafisa waliofukuzwa walifanya uzembe uliosababisha vifo vya raia wasio na hatia. Mkuu wa polisi katika mji wa Zahedan ni miongoni mwa waliopoteza kazi. Baghdad. Bunge la Iraq limepiga kura kuidhinisha baraza jipya la mawaziri na kumaliza mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa mwaka mzima. Serikali mpya inaongozwa na Waziri Mkuu Mohamed Shia Ali Sudani. Idadi kubwa ya wabunge 253 waliohudhuria kikao cha leo imeridhia baraza hilo la mawaziri 21 la kwanza lisilowashirikisha wanachama wa kundi la ulamaa wa Kishia mwenye ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr. Iraq ilifanya uchaguzi wa mapema zaidi ya mwaka mmoja uliopita baada ya maandamano ya umma dhidi ya serikali yaliyoanza Oktoba mwaka 2019 yakianzia mjini Baghdad na kuenea kusini mwa nchi hiyo. Maandamano hayo yalishinikiza kufanyia marekebisho mfumo wa kisiasa uliojengeka nchini humo baada ya uvamizi ulioongozwa na Marekani mwaka 2003. Muungano wa Al Sadr ulishinda uchaguzi uliofuatia maandamano hayo, lakini mvutano wa kisiasa uliojitokeza ulikwamisha kuundwa kwa serikali kwa zaidi ya mwaka mzima. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.